Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu wa alayhi natawakkal. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun amma yushrikun. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma fi riwayati Abi Malik: hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa tunaendelea kuyataja manaqibu ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, nikimpokea shekhe wangu Juma Rajabu Ikusi hafidhahullahu ta'ala, yeye amezungumzia manaqibu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliyotajwa kwenye maneno ya Allah jalla jalaluhu. Na mimi kwa wakati wangu huu mchache niliokuwa nao nitajaribu kuzungumzia baadhi ya yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayoonesha manaqibu za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umuman kutoka kwake alayhi salatu wasalam, na pia kama muda utaruhusu nitataja baadhi ya riwaya zilizonukuliwa kutoka kwa Alu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ahlul Baiti, ambazo zinathibitisha na zinasifu maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla ya kufika huko, ni jaribu kumwandaa tu ndugu mtazamaji wa kipindi hiki ya kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huu swahaba wao haukuchaguliwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala wao wenyewe hawakutokea tu walikotokea wakadai ya kwamba sisi ni maswahaba, bali uteuzi huu wa maswahaba aliyofanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye amewateua maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka kuwatwaani hawa na kuona ya kwamba sio hawafai, unautwaani huu uchaguzi na uteuzi uliofanywa, na kuteua na kutwaani uchaguzi huu moja kwa moja unamtwaani yule ambaye ameufanya uchaguzi huu na uteuzi huu. Imekuja kwenye athar ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ya kwamba inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama khayra qulubi al-ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatafuta ni nani wa kumpa risala hii tuliyokuwa nayo, risala ya Uislamu, alizitazama nyoyo za waja akakuta ya kwamba moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo moyo bora kuliko nyoyo za watu wengine wote. Fastafahu linafsihi, Allah jalla jalaluhu akamteua yeye kwa ajili ya nafsi yake. Fabtaathahu birisalati, kisha akampa na akamtuma ule ujumbe wake ambao anataka uwafikie waja. Allah jalla jalaluhu alipomaliza kuifanya kazi hii, thumma nadhara fi qulubi alibadi, kisha akatizama tena kwenye nyoyo za waja, baada qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fawajada quluba ashabihi ridwanullahi alayhim, akakuta nyoyo za masahaba wake Allah awawie radhi, khaira qulubi alibadi, ni bora katika nyoyo, ni bora ya nyoyo za watu wote. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawafanya wao kuwa ni mawaziri wa mtume wake, ni wasaidizi wa mtume wake alayhi salatu wasalam. Yuqatiluna ala dinihi, ikawa wanapambana kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki Maidatul Ilmi, unaona kwamba wazi wazi ya kwamba aliyefanya uteuzi huu Kwa mujibu wa fiqhi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kwa mujibu wa fiqhi ya Abdullah ibn Abbas wakati anaitafsiri ile aya niliyotangulia kuinukuu, ni kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameteuliwa na aliyewateua ni Allah subhanahu wa ta'ala, na uteuzi wake ni baada ya kuziangalia yeye nyoyo za waja, akaona ya kwamba baada ya moyo wa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kiubora zinafata nyoyo za maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia Abdullah ibn Mas'ud huyu huyu katika yale ambayo yametajwa ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye amesikika akisema man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mata, yule ambaye anataka kuiga mwenendo wa mtu basi na aige mwenendo wa wale ambao wamekufa. Ulaika ashabu fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, kwa sababu aliye hai bado si mtu mwenye kusalimishwa na fitna, wakati wowote fitna inaweza ikamkumba. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hao waliokufa ni masahaba wa Muhammad alayhi salatu wasalam. Abarru hadhihi al-ummati quluban, hao ndio ambao wana nyoyo njema zaidi kuliko watu wote wa umma huu. Wa a'maquha ilman, ni watu ambao wameenda dipu zaidi katika kuitambua sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa aqalluha takallufan, na ni wachache mno wa kujikalifisha kwenye mambo ya dini, kwa maana ya kwamba wakiulizwa lile ambalo hawalijui wanasema la nadri, hawajikalifishi kwenye mambo ya dini. Qaumun, hawa ni watu, mahallu shahid, ikhtarahumullahu li suhbati nabiyihi, amewateua watu hao Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake, wa iqamati dinihi, na kwa ajili ya kuisimamia dini yake. Fa'arifu lahum qadrahum au fa'arifu lahum haqqahum, ijueni haki yao. Watamasaku bihadiyihim, shikamaneni na mwenendo wao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, wao walikuwa wako juu ya muongozo ulionyoka. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, unaona kwa fiqhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani inavyothibitisha ya kwamba masahaba ni watu ambao wameteuliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye hakuwateua tu hivi hivi, bali ni baada ya yeye kuangalia na kuchunguza na kuzipekua nyoyo zao, akaona ya kwamba hawa ndiyo bora, baada ya moyo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawafanya kuwa ndiyo wanafunzi, ndiyo warithi wa elimu wa kwanza iliyokuja kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imamu Muslim min hadithi Sa'id ibn Abi Burda an Abi Burda an abihi qal, Imamu Muslim anataja hadithi hii, hadithi ambayo inaonesha nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa umma huu, ambayo nafasi hii unapaswa wewe kama Muislam as-Sunni unayekisikiliza kipindi hiki cha Maidatul Ilmi au unayekitazama ufahamu nafasi ya masahaba na uwape heshima yao, uwape nafasi yao ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewapa, kama vile ambavyo wamepewa nafasi hiyo kabla ya Rasulullah ni Allah jalla jalaluhu. Anasema huyu Abu Burda, sallaina al-maghriba ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliswali sisi sala ya magharibi pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Thumma qulna law jalasna, kisha tukasema sisi laiti kama tungekaa, hata nusalli ma'ahu al-isha, ili tuswali pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama sala ya Isha. Fajalasna, msimuliaji wa tukio hili anasimulia, tukakaa. Fakharaja alaina, akatoka kwetu sisi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, faqal ma ziltum hahuna, bado mko hapa. Masahaba hawa waliopatana kwenye azimio hili wanasema qulna ya Rasulallah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, Tumesema sisi sallaina ma'aka al-maghrib.